Kabisa kwa klabu. Kwa hiyo ni jinsi gani klabu ya Yanga inavyoenda kuwa juu zaidi, na kiukweli kabisa usiofichika kwa Tanzania na Afrika Mashariki sasa hivi unapoizungumzia Yanga inatakiwa uwe umesimama na uwe na akili timamu, na kama una akili timamu basi kichwa kiwe kinakuuma, unywe Panadol, kwa sababu ni timu yenye ubora na kila kitu anachokifanya kina mvuto kwa wanayanga na kwa Watanzania kwa ujumla, na hata kwa wenzetu upinzani nao wanajifunza kupitia Yanga. Kwa hiyo Yanga nilisha kusema Yanga ni package kubwa ambayo lina kila nafasi ya kujivunia mwana Yanga kuwemo ndani. Mimi ni mwana Yanga, ni msanii, tuna taasisi yetu ya wana Yanga wasanii. Tumefurahi kuona kwamba kila siku tunaandaa vitu, na hii inatufundisha taasisi tunatakiwa ndani ya sanaa yetu tuwe na watu ambao tutengeneze kitabu cha watu ambao walifanya vizuri. Kwa mfano, unaweza kufanya kitabu cha kina Mzee Pwagu, kitabu cha kina Mzee Kipala, kitabu cha kina Kanumba, kitabu cha kina watu ambao walivaa Bibi Ambiliki. Kwa hiyo ile aliyoifanya huyu bwana mkubwa kwa Yanga ziwe kwenye taasisi zote kubwa ambazo kuna wasanii ambao walifungua milango kwenye sanaa. Kwa hiyo hili nao ni la kujifunza. Kwa hiyo na mimi nawasihi hata kwenye Bongo Flava walikuwa hapo akina Saleh Jabli, walikuwa wakina Saleh Jabli, walikuwepo wakina Mr. Sugu, au sio bwana? Wakina Sister P. Kwa hiyo tujifunze kupitia Yanga kwamba Yanga wamefungua milango ya kuandaa kitabu cha kumbukumbu kuwaenzi wale wanaotufanya tuwepo sisi hapa. Kwa hiyo na kwa sisi lazima tukubaliane, kila taasisi iandae kitabu ambacho kupitia Yanga tujifunze kitu. Lakini vile vile nyie ni mashahidi, Yanga imekuwa timu yenye mvuto, sio msuguano. Maana kuna timu yenye msuguano, kama unataka ngumi box kuna sehemu unaenda, kama unataka yoyo kuna sehemu unaenda, kama unataka misigoki hapa kuna sehemu unaenda, lakini kama unataka amani kurefresh njoo Yanga.
Matukio mengi sana ambayo yametajwa yameshika kwenye kitabu, ikiwemo la kuja kumtafuta Diamond. Pengine kipi ambacho kimekufurahisha zaidi kwenye kitabu hiki?
Ndio maana ya kitabu. Kitabu lazima kiwe na udambwi udambwi. Kumfunga Simba ndo furaha ya Yanga. Unataka tuweke hivi sasa kilio cha Yanga, yani haiwezekani. Kwa hiyo sisi tumeweka vile vitu ambavyo kwanza vitauzi watu, na ili kitabu lazima kisomeke, lazima viuzi watu. Lakini kuna kitabu ambacho kinaweza kuandaliwa cha majirani zetu, misukosuko ya klabu fulani, nacho kitanunuliwa. Tunataka kusoma misukosuko, tutanunua. Lakini ukitaka kusoma kitabu chenye raha, furaha, hata ukikaa na mwenzako unaiona kuna kitu unakiona, ni hiki kitabu hiki. Lakini ukitaka kusoma misukosuko ya klabu fulani, kuna kitabu kinaandaliwa kinaitwa Misukosuko. Au sio bwana? Nendeni mkakiangalie. Lakini kwa kwetu sisi huku tuko vizuri sana. Ni mimi kwenda kuandaa kitabu cha wasanii waliofungua milango kwenye sanaa, na tutaitana na nyinyi ndugu zangu msapoti. Tuna watu tunahitaji kuwakumbuka na kuandika historia zao. Wakina Mzee Kawawa alikuwa hekta akiwa waziri mkuu, alikuwa hekta. Kwa hiyo na sisi tunajifunza kupitia leo Hersi alichokifanya. Kwa hiyo niwaahidi, kuna kitabu kinaitwa Open Book Bongo Movie. Hiyo itakuwa balaa. Open Book Bongo